Naa nkishu. Ng'oro naa nkishu.
Wazee kutoka jamii za Turkana na Samburu ambazo zimezozana kwa muda kutokana na wizi wa mifugo walikusanya warani kutoka jamii hizo kwa hafla maalum ya maridhiano katika eneo la Kalama, kaunti ya Isiolo. Zaidi ya warani 300 walifika kwenye tambiko hilo la kitamaduni lililodumu kwa siku mbili, ambapo walikula kiapo wakiahidi kukomesha wizi wa mifugo katika eneo hilo.
Na tukiinamisha mapimbo hivi, ujue hiyo mtu lazima atakufa kabisa, sheria ya kwetu. Ama hata akitupa risasi, hiyo risasi anaweza kubasi ajirudie binafsi yake. Ama akipita pale popote anaweza kanyanga nyoka apate tu ajali mbaya yote akikataa mambo yetu.
Hii shida wakati tuliwachia serikali, unaona inakuwa ngumu. Wahalifu wako kati yetu, serikali ukamuka, mtu unaona ni mtoto wangu na mtoto wa mwenzangu, naona hakuna mtu anasema, lakini sisi tunajuana, tunaguza family ambaye anaona watoto wake ni wakora.
Baada ya matambiko hayo, wazee hao walitamka laana mbalimbali ambazo zitakumba yeyote atakayezua uhasama kati ya jamii hizo, haswa kwa kuendeleza wizi wa mifugo.
Mama ako na ng'ombe mbili tu, wewe unachukua yote na kuvunja kanyumba. Huyu mama akiamuka saa 9 ya asubuhi apige magoti na ambie Mungu kwamba Mungu ulikuwa umenipatia ng'ombe mbili, iko morani amekuja amechukua, watoto wangu watakula nini? Ona vile Mungu atakufanya nini?
Walibuni kamati inayohusisha warani kutoka jamii zote husika kuongoza maridhiano kila mara kunapokuwa na haja.
Na wakati wazee wamefanya jambo kama lile wamefanya hapa, we kama kijana ukienda kufanya mambo tofauti, ni kifo unajitafutia. Unajitafutia laana kwa jamii yako, kwa familia yako, mpaka enzi zile zingine.
Hafla hiyo inaaminika kuwa mwanzo wa amani kutamalaki katika eneo hilo, huku wakazi wa jamii zote wakikubali kutoa msamaha kwa mauaji na wizi wa mifugo katika siku za awali. Daniel Mule, QTV.
Enkai nemeiwuot. Etaramata nkera ainei.